Jina naitwa Sofia Mwilongo, ni mfamasia wa mkoa wa Dar es Salaam. Nafanya kazi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Moja ya jukumu langu katika kazi yangu ni kusimamia na kufuatilia huduma zote zinazohusika na dawa na vifaa tiba. Huduma hizi zinatolewa katika vituo vya afya vya serikali na vituo binafsi pamoja na maduka ya dawa ambayo yanaendesha biashara ya dawa na huduma kwa wateja nje ya vituo vya huduma za afya. Hapa tupo katika ukumbi wa mkuu wa mkoa tukipata mafunzo juu ya ukaguzi wa maduka ya dawa pamoja na maduka ya dawa muhimu, ambayo ni moja ya jukumu letu kuhakikisha huduma zinazotolewa zinatolewa katika ubora na kufuata miongozo ambayo wizara imetuwekea. Mafunzo haya kwa sasa baada ya kuyapata mimi na wafamasia wenzangu wa halmashauri yatatuwezesha moja, kwenda kuongeza ufanisi katika usajili wa maduka haya na usimamizi wa huduma hizi kwa ujumla wake, lakini pia yanarahisisha mawasiliano baina ya taasisi moja kwa maana ya halmashauri na baraza la famasi, na hivyo kumrahisishia mteja kuweza kuhudumiwa kwa haraka. Katika mafunzo haya tumejifunza mbinu mbalimbali za ukaguzi, lakini pia na namna ya kuweza kurahisisha ufuatiliaji wa huduma hizi kwenye maduka hayo. Wito wangu kwa wafamasia wenzangu wa halmashauri ni kwamba tukitoka hapa kwenye haya mafunzo, basi tutumie mbinu hizi tulizopewa kuonyesha ufanisi wa kazi yetu na kuwapa ahueni wateja wetu ambao ni wananchi kupata huduma za dawa kwa urahisi, kwa kuwezesha usajili wa maduka haya kusajiliwa kwa urahisi na kwa muda mfupi na kupunguza mlolongo mrefu ambao kabla ulikuwepo. Lakini pia mabadiliko yaliyopo katika huduma hii ya biashara ya dawa, ikiwepo kutumia mifumo ya kielektroniki kwa wananchi kuomba kwenye mfumo, yataturahisishia msongamano wa wateja kwenye ofisi za halmashauri kufuatilia maombi yao na vibali vyao. Hivyo mawasiliano yatakuwa yamerahisishwa na kazi yetu itakuwa ni rahisi na wateja watahudumiwa kwa urahisi. Kwa niendelee kuwaomba wananchi kuendelea kufika halmashauri kupata maelekezo sahihi bila kutangatanga kuomba maelekezo kwa wananchi wenzao, na mwisho wa siku wakakuta wamekosea na baadaye kuleta malalamiko. Kwa hiyo tuko tayari kuwahudumia na kuwaelekeza mfumo unaotakiwa kufuatwa wakati wa usajili wa maduka hayo na kuwarahisishia wao kutoa huduma hiyo ya dawa kwenye maduka kwa urahisi na kwa weledi.